Nambari 71. Jana tuliishia kwenye aya ya 70 kwenye kisa cha Nabii Nuh, Nabii Hud alayhi salam, yaliyojiri baina yake na umma wake. Walisema watu wake katika hiyo aya ya 70, qalu, walisema ajitana linaabudu Allaha wahdahu, umetujia na sera ya kwamba tuache miungu yetu tumwabudu Allah peke yake. Wanadhara makana yaabudu abauna, tuwache waliokuwa wakiabudiwa na wazee wetu. Fatina bima taiduna, hapa sisi tuko tayari kwa lolote, lete hayo unayotuahidi katika adhabu. In kunta minas sadiqin, kama wewe ni mkweli kwenye unayosema. Wewe si mtume, si tusipokusikiliza tutaadhibiwa, lete hiyo adhabu. Ndo waliomwambia, na tulifikia hapo jana. Qala, akasema Nabii Hud alayhi salam, kukabiliana na ushindani au ukinzani baina yake na watu wake. Qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, mmefika pabaya, mmefika pabaya kwa hakika. Qala, akasema Nabii Hud, qad waqa alaykum, limeshawatokezea, lishawafika, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, rijsun wa ghadabun, limeshawafika balaa kwamba mmepata adhabu ya Allah na hasira zake. Rijsun au husomwa rijzun bimaana adhabu, kwamba Allah atawaadhibu. Hicho mnachohimiza mletewe, kama mko tayari nacho, kimeshaamuliwa kitaletwa. Wa ghadhabun, na halafu mmepatwa na ghadhabu kwamba Allah amekasirishwa na nyinyi, mmeshamkera. Qad halla bikum adhabun wa ghadhabun, kwa hakika vimeshawathibitikia nyinyi adhabu ya Allah na ghadhabu zake, yani hasira zake. Hawapendi, keshawachukia. Kwa hiyo adhabu ya Allah na hasira za Allah zimeshawasibu. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha, mmetayarisha mechi, mnashindana na mimi, mnajadiliana kwenye kitu cha ukweli kwa batili yenu. Mimi ninakuiteni kwa Mola mmoja aliyeumba, munakinga ibada za miungu yenu ya masanamu. Hii tena mmefikia pabaya. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha, mnajadiliana nami kuhusu majina tu mlioyaita, antum wa abaukum, nyinyi na wazazi wenu. Yani sanamu hili hili na hili na hili, nyinyi mnayaita miungu. Haya kuwa miungu majina tu mmeyaita nyinyi wenyewe, si miungu kweli. Na kuiteni kwa Mungu wa kweli, mnakataa. Na mmefikia kujibu kauli kubwa mbaya kama hiyo. Ma nazzala Allahu biha min sultani, Allah hajateremsha hoja wala dalili yoyote ya uhalali wa mnachoamua kufanya. Hakuna wakati wowote mahala popote kwa mtu yoyote aliyeruhusiwa, madamu anataka hivyo waachie, niko radhi nao. Sultani ni nguvu ya hoja kwamba Allah jambo hili hana matatizo nalo. Idhini ya kuabudia visivyofaa kuabudiwa haijatolewa wakati wote na haitatolewa. Bado nyinyi mnajadili kulinda vitu vyenu mlivyovizoea ambavyo havifai. Munaitwa kwenye kinachotakiwa mnakataa. Atukhasimunani, mmetengeneza ugomvi wa kiwango kikubwa kuhusu hicho baina yenu na mimi, munagombana na mimi fi asnamin, kwa kutetea masanamu. La tadhuru wala tanfa, masanamu yenyewe hayana madhara ukiacha kuyaabudia, wala hayana manufaa yoyote kwa anayeyaabudia. Manufaa gani mnapata kwa kuabudia hayo masanamu? Ma anzalallahu biibadatiha, hajateremsha Allah ruhusa au ridhaa ya kuabudiwa hivyo mnavyoviabudia, Min hujjatin au burhani, hajateremsha Allah dalili wala hoja yoyote kwamba watu wangu wakifikia wakati kuna jambo wamelipenda basi nitaridhia, nimewakubalia. Hakuna hiyo dalili mahala popote. Ma anzalallahu biha min sultani, Allah hajateremsha ridhaa, nguvu ya hoja ya kusema ataridhika ikiwa waja wake washapenda jambo, washalizoea. Hakuna hicho kitu. Atukhasimunani, watu wangu mnakhasimiana na mimi, fi asnamin, kwenye ibada ya masanamu, la tadhuru wala tanfa'u, masanamu ambayo ukiacha kuyaabudia hayana madhara yoyote, na ukiyaabudia sana hayakunufaishi kwa lolote. Ma anzala Allahu biibadatiha min hujjatin au burhani, Allah hajateremsha hoja au dalili yoyote ya kusema vitu hivyo vinafaa kuabudiwa. Kwa nini mng'ang'anie kiasi hichi? Fantadhiru, haya sina tena la zaidi la kukufanyeni. Fantadhiru, subirini hicho mnachosubiri, maana mfanyaji sio mimi. Hiyo kusema tuletee ulichoahidi sio mimi mletaji, sina uwezo wowote. Sasa kilichobaki, fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, tusubirini mie na nyie. Fantadhiru, nyie subirini mnachotegemea kutokea. Wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja na nyinyi watu wangu, minal muntadhirin, ni miongoni mwa wanaongojea patatokea lipi. Kama mmefikia kiwango hicho, munaelekezwa kwa Mola wenu aliyewaumba, hamkubali na mnatetea miungu yenu mingine isiyo madhara wala manufaa, basi hakuna cha ziada kitakachofaa hapa kwenu ila tusubirini tu maamuzi ya muamuzi mkuu. Fantadhiru, subirini, wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja nanyi, minal muntadhirin, katika wenye kusubiri litatokea lipi. Maana hapo tena ndo hana jengine la kuongeza. Nasaha zote, lugha ya upole, hoja na dalili katoa, hakusikilizwa. Watu wanajivunia, wanapawa, dola yao kubwa, wana nguvu. Kwa hiyo akawaambia sasa hapa ni kusubiri kitakachojiri. Fantadhiru wa ana ma'akum minal muntadhirin, subirini nami niko pamoja na nyinyi katika wenye kusubiri. Fantadhiru nuzula aladhabi, subirini iteremke hiyo adhabu munayoihimiza. Maana kama mnayaweza kweli vile, subutu kusema faatina bima taiduna in kunta minasadiqin, tuletee hicho ulichoahidi kama we mtume kweli. Basi subirini hicho kilichoahidiwa, maana aliyeahidi sio mimi. Tumsubiri mwenyewe mwenye maamuzi ataamuaje. Fantadhiru nuzula aladhabi, subirini ishuke hiyo adhabu. Inni minal muntadhirina, na mimi ni katika wanaosubiri. Lima yahillu bikum, na ngojea nione kitakachowafika. Wa hadha ghayatul waidi watahdidi, maneno machache si ya lugha kali, lakini ukiyazingatia ni maneno makali ya upeo wa juu katika kukamia jambo na kukemea. Kama hamuelewi, subirini mtaelewa, si muda mrefu. Subirini mtaelewa tu. Kwa hiyo kafikia hapo Nabii Hud. Kweli adhabu ikawafika, wakaangamizwa wote. Na Allah kama kawaida yake anasema wakati wa kuangamizwa watu wake ulipofika, yeye na wale waliomwamini wachache waliokolewa. Fa anjainahu walladhina ma'ahu birahmatin minna, tukamuokoa Hud yeye na wale waliomkubali, waliomwamini, waliopo kwenye imani pamoja naye, tuliwaokoa birahmatin minna, kwa rehema yetu. Nyinyi juhudi yenu tumeiona, kaeni pembeni, tokeni kwenye eneo hili, fanyeni hivi. Kwa kawaida yakitokea maangamizi makubwa, wale wa kunusuriwa hupewa maelekezo, fanyeni nini, ondokeni hapa, nendeni wapi.
Kwa hiyo Allah aliwaokoa Hud na waliomwamini kwa rehema zake. Yani maana yake anjaina Hudan walladhina ma'ahu, tulimwokoa Hud na wale waliokuwa pamoja naye minal mu'minin, katika waumini. Rahmatan minna lahum, hiyo ni rehema inayotokana na sisi kuwarehemu waja wetu walioamini na kutenda mema. Waqata'na dabira alladhina kadhabu biayatina, tukakata mzizi wa wale watu waliokuwa wanakadhibisha aya zetu. Tumekata mzizi wa fitna. Maana yake istasalnahum bilkulliya, tuliwaangamiza wote, mume mke, mkubwa mdogo, katika makafiri waliangamizwa. Wadammarnahum an akhirihim, tukawaangamiza mpaka mtu wa mwisho, hakubakia yoyote katika wale wabaya na familia zao zote. Wama kanu mu'minin, na hawa kamwe hawakuwa waumini, wamekataa imani kata kata. Juhudi zote za mtume wao ziligonga mwamba, na si jambo la siku moja, leo na kesho wakaangamizwa, muda mrefu. Mtume anahangaika, anapembejea na anasema nao, lugha zenyewe ndo kama tunavyoambiwa ni nzuri, hawakemei. Lakini mwisho iliposhindikana, Allah akaamua kufanya maamuzi. Kadhabu, walikadhibisha watu wa Hud kumkadhibisha mtume wao. Walam yu'minu, na kamwe hawakuwa waumini, hawakumkubali kabisa. Fastahaqu aladhaba, kwa maana hiyo walistahiki adhabu ili kuwalinda wachache waliokubali. Qala Abu Suudi, alisema mwanawachuoni Abu Suud, asarru ala alkufri watakdhibi, waling'ang'ania kufuru yao na kukadhibisha kwao. Yeye ilikuwa ndo sera ya taifa, wamekaa kiushindani, maana yake mechi kabisa. Walam yar'u anil ashya walam yar'u dhalika abadan, hawakuacha msimamo wao kamwe, muda wote walioishi na mtume wao hawakuacha msimamo wao wala hawakuregeza kamba, walimpinga moja kwa moja. Fa ahlakahumullahu birrihi laqim, Allah aliwaangamiza watu hawa kwa upepo tasa, unaitwa rihul aqim, upepo tasa. Maana upepo huwa una manufaa mengi ndani yake, lakini upepo wao walioletewa haukuwa na kheri yoyote zaidi ya maafa. Upepo unachunga mawingu, unasababisha mvua, ardhi inarutubika, joto linapungua, hali fulani ya makuzi ya miti, mimea na wanyama inapatikana kwa kuvuma upepo. Mazao ya miti na mimea yanapatikana kwa kuvuma upepo, kwa kupitia wind pollination. Kwa hiyo upepo huwa una faida nyingi. Sisi kwa ujinga wetu hatuoni tu kinachoendelea, lakini upepo waliopelekewa wao hauna faida hata moja zaidi ya hayo maangamizi. Ndio ukaitwa upepo tasa, haukuzaa kheri hata ndogo. Wa ila thamuda akhahum saliha, na tulituma kwa Thamud kwenye taifa jingine. Baada ya hawa kuangamiza, ikapita miaka mingi, wale wachache walionusurika wakaendelea kuzaliana mpaka dunia ikajaa tena watu, likapatikana hilo taifa la Thamud. Thamudi nao walipelekewa mtume, ndugu yao wanamuelewa Saleh alayhi salam. Lamma dhakara taala fi awwali surati qissata Adam, baada ya Allah kututajia kisa cha Nabii Adam huko mbele mwanzo wa sura, Wamattasala biha min athari qudratihi, na yale yaliyofungamana na kupatikanwa kwa Adam katika athari ya uwezo wa Allah. Tumesimuliwa kwa urefu mwanzo wa sura huo. Wa gharaiba sunatihi, pia kisa cha Nabii Adam kimefungamanishwa na mambo ambayo yanataalaq na kutuonyesha sisi uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aliyoyafanya. Adalati ala tauhidihi, anayoyafanya Allah kwenye ulimwengu huu yanatuonyesha dalili ya kwamba Mola mmoja tu ndo anayestahili kuabudiwa. Wa rububiyatihi, na yeye ndo anaye maintain mambo yote ya ulimwengu mbinguni na ardhini. Wa aqama alhujjata ad-damigha, na Allah baada ya kisa cha Adam ametengeneza, amesimamisha hoja nyingi zinazokinaisha katika nyoyo za wenye kuzingatia. Hoja hizi na dalili ala sihhati alba'thi ba'da almaut. Amejenga hoja nyingi Allah kwenye aya zilizofuata kabla ya hivi visa vya mitume zinazoonyesha suala la kufufuliwa lipo, ni sahihi, si uongo. Atba dhalika biqasas al-anbiya, baada ya kisa cha Adam na yaliyojiri baada ya hapo, Allah akaanza kutupa visa, historia za mitume, kwamba wanadamu watoto wa huyo Adam huwa wana tabia ya kubadilika badilika. Wakisimamiwa vizuri kwenye haki wanapatikana watu wa haki, lakini watu wa batili hawakosekani. Kwenye hao hao watu wa haki na wa batili wanazaliwa humo humo, kama kanuni ya kimaumbile anayosema Allah, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi, hutoa kilicho hai kutokana na kilichokufa na hutoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Kwa hiyo mtu mwema atazaa muovu, na inawezekana mtu muovu kabisa akazaa mwema. Kwa hiyo mara katika dunia hii hukaa watu wema, ile kheri ikasimamiwa, maisha yakawa mazuri. Waovu wamo, lakini wanadhibitiwa. Lakini akiondoka yule mtu mahiri wa kusimamia hiyo kheri, wale waovu hujipanga wakaja juu, wakaidhibiti ile kheri, wakaitoesha au ikapungua nguvu kwa kiasi kikubwa. Maisha ndio yanaenda hivyo, na hii ndo sababu kila wakati Allah huwa analeta mitume, ila baada ya huyu wetu hakuna mtume mwingine atakayetumwa, huyu ndo wa mwisho. Kwa hiyo katutajia visa tuone ile dauri ya maisha ya wanadamu tangu huko mwanzo mpaka sasa hivi. Kataja visa vya mitume na yaliyojiri wakati wa kazi zao za utume. Wama jara lahum ma umamihim, ametusimulia mengi Allah yaliyojiri kwa hawa mitume na umati zao walizotumwa wakafikisha dawa. Fadhakara Nuhan wa Hudan, ameshamtaja mtume Nuhu na mtume Hud kwenye aya tulizomaliza. Wa aqabahu huna, anafuatisha hapa Allah bidhikri qissati Salihin wa Shuaibin, kututajia kisa cha mtume Saleh na Shuaib. Wa mawqifu almuanidina lirusuli alkiram, anaambatisha kisa cha maisha ya Nabii Saleh na Nabii Shuaib na nafasi ya wale wapinzani, watu waliowapinga katika kipindi chao cha dawa, watu wakadhibishaji wenye tabia ya kuwakadhibisha mitume watukufu. Kwa hiyo na sisi ndo tupo tumechanganyika. Wenye kuogopa wanaishi kwa muktadha wa kuogopa kwao na kufuatilia wanayotakiwa, na wale wenye kujiamini tunawaona wanafanya yao hadharani, wala hawamuogopi yoyote. Kwa hiyo tunaenda na kisa cha Nabiyullahi Saleh alayhi salam. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, tumemtuma kwenye taifa la Thamud ndugu yao Saleh. Qala, kasema, ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, kama walivyosema wengine. Na yeye kaja wakati wake wa utume, kaanza kazi ya dawa, Kubwa alilokuwa anawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudullaha, acheni kushirikisha, muabudieni Allah. Malakum min ilahin ghairu, hamna mola mwingine anayepaswa kuabudiwa zaidi yake, anayestahiki kuabudiwa na nyinyi ni Allah peke yake. Hivi vingine acheni, havifai. Na anasema hivi kwa sababu yeye ndio alitumwa aje afikishe huo ujumbe, awaambie wenzake mnavyovifanya havifai, havikubaliki, havitakiwi, vitawagharimu. Kwa hivyo tafadhalini wacheni, acheni hivyo vitu. Yaani maana yake aya hii, wahidullaha wala tushiriku bih, tumemtuma Saleh kwa watu wake afikishe ujumbe wetu, na kaufikisha. Kawaambia watu wake, wahidullaha, mpokesheni Allah kwa ibada, wala tushiriku bihi, wala msimshirikishe. Hakuna mola mwingine anayestahiki nyinyi mumwabudie zaidi ya Allah. Qad jaatkum ayatun min rabbikum, wakamtaka muujiza. Tutakuamini vipi kama umetumwa? Wewe ni mtu kama sisi, tunakuelewa, wazee wako, nasabu yako, makuzi yako, kila kitu. Unatuambia lipi jipya ambalo wewe unalijua, wazazi wako hawalijui? Akapewa muujiza Nabii Saleh, akaufikisha kwa watu wake. Qad jaatkum ayatun min rabbikum, umekuja muujiza kutoka kwa Mola wenu utakaoonyesha kwamba mimi ni mkweli kwenye ninayowaambia. Muujiza huwa ni jambo lililokhalifu ada ya kimaumbile, hawezi kulifanya binadamu yoyote. Likitokea huwa linategemea likuze imani za watu, kile wanachomashaka nacho wakikubali. Huwa ni msaada kwa yule mtume wa Mungu aliyetumwa. Kafanya jambo si kwa uwezo wake, kuonyesha uwezo wa huyo aliyemtuma. Wenye akili huwa wanafahamu, wanakuja chini, wanalainika. Lakini wababe wanaendelea kupinga pale pale, kubwa watamsingizia mchawi tu. Wameomba muujiza, akawaambia qad jaatkum ayatun min rabbikum, kwa hakika umeshakufikieni muujiza kutoka kwa Mola wenu. Muujiza upo huo hapo. Muujizatun dhahiratun jaliyatun, muujiza wa wazi uko mchana kweupe unaonekana. Tadullu ala sihhati nubuwati, muujiza huu ni dalili ya kuonyesha ukweli wa utume wangu. Siwadanganyi ndugu zangu, na waambia kweli, nimetumwa. Katika vitabu au visa vya kihistoria tunaambiwa na muujiza wenyewe waliuomba wenyewe. Kama wewe ni mtume wa Mungu, tufanyie hichi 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 hichi. Je, kikifanywa mtaamini? Hapo kikifanyika hicho tutaamini. Kwa hiyo wao ndo walitoa maelekezo, kama wewe mtume wa Mungu, na kwa sababu Mungu ana uwezo wa kila kitu, atutolee ngamia kwenye jiwe hili. Jiwe lipo miaka mingi, limezoeleka. Likitendeka hilo mtaamini? Tutaamini. Mtume wa Mungu kaomba, kakubaliwa. Na Allah akiombwa jambo kubwa kama hilo, huwa na yeye huwa anatoa masharti. Anaambia, mmeomba jambo, nikilifanya atakayepinga baada ya hapo naangamiza. Mmekubali, tumekubali. Alimradi tunapewa sisi taswira ya tabia zetu sisi binadamu tulivyo. Wengine mashujaa sana, yani hata kama wangekuwa huyo Mungu mwenyewe anamuona wangepambana naye live, hawaogopi. Wanajihesabu wana nyenzo, wanayaweza. Kwa hivyo nabii wao akawaambia, hadhihi naqat qad jaatkum mawaidha, qad jaatkum ayatun min rabbikum, imeshawafika aya kutoka kwa Mola wenu, muujiza mlioutaka tayari huo umeshafika. Muujizatun dhahiratun jaliyatun tadullu ala sihhati nubuwati, huu ni muujiza wa wazi, uko kweupeni, unaonekana na kila mtu. Huu utaonyesha usahihi wa utume wangu, kwamba ninayoyasema si yangu, nimetumwa kwenu. Kwa hiyo aliyenituma ndo anayefanya hichi kitu ambacho nyinyi mnakiona. Sifanyi mie, mimi sina uwezo huo. Kwa hiyo aliyenituma nimemuomba, kakuleteeni mlichokiomba. Msipinge jamani, msibishe tena, endeleeni kukubali. Kama Musa na watu wake walipohitilafiana kwenye kesi ya mauaji, kaambiwa, mnaambiwa mchinje ng'ombe jike. Basi tena wakaingia hamkani, wakahoji, wakadadisi. Kwa hiyo na hawa nao wameomba jambo, wakaletewa ngamia huyo hapo wa maajabu. Hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ngamia ni ngamia wa Allah, ameletwa kwa namna mlioiona wenyewe kama mlivyotaka, iwe ni muujiza kwenu. Hadhihi naqatullahi, huyu ni ngamia wa Allah, lakum aya, kwenu nyinyi ni muujiza ngamia huyu. Hadha bayanun lilmujiza, ilo neno hadha ni kubainisha huo muujiza wenyewe, si kitu kilichokuwa mbali, kiko mbele ya macho yao, wanakihisi, wanakigusa, wanakiona. Hadhihi naqatu, ngamia huyu, kaja ngamia tayari jike, ana mimba, kazaa mtoto, wanakunywa maziwa yake, wanamuona anakula, anatembea katika ardhi ya Allah. Muujizati ilaikum, huu ni muujiza niliyopewa mimi ni kuonyesheni nyinyi muniamini. Wa idafatuha ila Allahi, ngamia huyu kumwelekeza kumtegemeza kwa Allah, litashrifi wa ta'dhimi, ni kuonyesha sharafu na ta'dhima. Liannaha khuliqat bighairi wasitati, kwa sababu huyo ngamia kaumbwa pasi na kutumia medium ya uumbaji. Ngamia huzaliwa na babake na mamake. Huyu kaja ngamia, wamemuona alivyotoka, hakukuwa na ngamia dume wala jike waliozaa mtoto huyu. Kaja ngamia mtu mzima tayari. Kwa hiyo kaitwa naqatullahi, ngamia wa Allah, kwa sababu kamuumba mwenyewe. Si katika wale ngamia ukasikia hawa wa fulani, hawa wa fulani, mwenyewe anachunga, wanabeba mimba, wanazaliwa. Wakaambia huyu ngamia wa Allah. Kaja kama mlivyomuona, ni muujiza kwenu nyinyi, muujiza kwangu mimi ni hoja ya kusadikisha ukweli wa maneno yangu kwenu. Sizui, nimetumwa kweli, na aliyenituma ndo aliofanya kitu hichi mnachokiona. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi kwenye aya hii kasema, akhraja lahumun naqata hina saaluhu min hajarin saldin. Nabii Saleh alayhi salam kawatolea ngamia watu wake kutoka kwenye jiwe gumu la siku nyingi, sio angalau udongo udongo wasema alikuwa akafichwa mle for so long. Jiwe lipo miaka mingi wanalielewa, likatoka ngamia, ngamia jike, mtu mzima mpevu, tena kaja na uja uzito. Kwa hiyo ngamia wawili, mmoja ndani ya mwingine. Akaambia huyu ni ngamia wa Allah, muujiza kwenu ngamia huyu kama mlivyodai. Kwa hiyo baada ya tukio hili msiwe wabishi, mtakuja kuyatafuta yasiyotafutwa. Fadharuha taakul fi ardi llahi, huyu ngamia masharti yake mumuheshimu kama mnavyoheshimu wakwe zenu, mwacheni awe huru kula katika ardhi ya Allah. Hakuwa akala mazao ya watu. Ngamia ni mnyama kweli, mnyama, lakini hajadhuru wala hajadhulumu haki ya mtu yoyote. Kubwa walichoambiwa wao wasije wakamdhuru. Na kubwa jengine, maji ya nchi nzima yawe ya mgao. Siku moja itakuwa ni siku ya ngamia kunywa, siku moja itakuwa ni siku ya wananchi. Kwa hiyo siku yao wachote, watumie, waweke hakiba kwa ajili ya kesho ambayo itakuwa ni zamu ya mnyama. Wakapewa angalizo, Fadharuha taakul fi ardillahi, mwacheni ngamia huyu ale apendavyo katika ardhi ya Allah. Anajua kwake chakula chake halali ambacho atakuwa hazulumu yoyote. Uturukuha taakul min rizqi rabbiha, mwacheni mnyama huyu awe huru kula katika riziki za Mola wake, na yeye anategemea chakula ili aishi. Mwacheni ale. Wala tamasuha bisuin, wala msije mkamdhuru. La tamasuha bisuin, msije mkamfikishia baya lolote. Fayakhudhakum adhabun alim, mkaja mkamdhuru mkamnyanyasa mnyama huyu, itakushukieni adhabu mbaya inayouma. Ngamia huyu ataishi kama nyinyi mnavyoishi, awe huru kula popote mwenyewe katika majani atakapotaka kula. Msije mkamtaaradhi kwa madhara yoyote, mkimdhuru mtaadhibiwa. Yani la tata'arradu laha bishay'in min as-su'i aslan, msije mkaingilia kati uhuru wake kwa kumfikishia aina yoyote ya madhara. Kwenye maisha yote atakayoishi mnyama huyu mumheshimu, ikrama laha, kwa ajili ya kumheshimu mnyama mwenyewe, liannaha ayatullahi, kwa sababu huyu mnyama ni ishara, ni muujiza wa Allah. Mkimheshimu huyu, mnamheshimu aliyemleta. Aliyemleta kamleta na maagizo, msije mkamdhuru. Mkimdhuru mwenyewe ata revenge. Wal adhabu alim, na mtapatwa na adhabu inayouma. Huwa ma halla bihim hina aqaruha, adhabu inayouma yenyewe ni ile iliyowafungukia walipomuua ngamia. Waliambiwa hadhihi naqatullahi laha shirbun walakum shirbu yaumin ma'lum, huyu ngamia wa Allah, yeye ana zamu yake ya kutumia maji siku moja, na nyinyi mna siku yenu maalum ya kutumia maji. Siku ya zamu yake msichote maji mahala popote, zamu ya ngamia, ijapokuwa hatoyanywa yote kwa wakati mmoja, lakini siku aliyowekewa ya zamu yake, nyie msichote popote, si kwenye kisima, si kwenye mto, si kwenye dimbwi, si pahala popote msichote. Hiyo zamu yake yeye. Na siku ya zamu yenu yeye anajizuia, hatotumia maji. Ni mgao wa siku moja moja, siku yenu siku yake. Siku ya zamu yenu choteni, muweke kwenye vyombo vyenu akiba mpaka mtosheke. Siku ya zamu yake msiguse maji. Masharti haya kwao yakawa magumu, wakaona ni adhabu. Maji ya mgao, sio Waunguja tunayakosa miezi 6, miezi 7 hayatoki maji ya zawa, lakini hatujanungunika. Hawa jamaa mgao yapo maji na watayapata siku ya zamu yao, wakaona ni maudhi. Usumbufu gani? Waliambiwa hivyo, laha shirbun, huyu mnyama ana siku yake, zamu yake ya kutumia maji. Walakum shirbu yaumin maalum, na nyinyi mna siku yenu maalum ya kutumia maji. Fadharuha taakul fi ardillahi, mwacheni ale riziki za Allah katika ardhi ya Allah. Wala tamasuha bisuin, wala msije mkamgusa kwa baya lolote. Fayakhudhakum adhabun alimun, itakupateni adhabu inayouma. Bimaana la tataaradu laha bishaiin min asui, msije mkamuingilia kati uhuru wake kwa kumfikishia baya lolote, aslan, kwa muda wote atakaoishi. Ikraman laha liannaha ayatullah, muonyeshe heshima kwa mnyama huyu kwa sababu yupo hapa kuwa ni muujiza wa Allah. Muheshimu, msije mkamdhuru. Wal adhabu alimu, na adhabu inayouma waliotabiriwa ikiwa watamdhuru, huwa ma halla bihim hina aqaruha, ndo ile iliyoshuka walipomuua. Maana ndo wamemuua, wameambiwa wasije wakamfanyia baya lolote, basi wamemfanyia baya kubwa lao, wamemuua. Ikafunguka ile adhabu walioambiwa. Wadhkuru, ni katika nasaha za mtume wao, na enyi watu wangu kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di adi, walikuwepo wababe kuliko nyinyi hapa, watu wa Adi.
Kumbukeni, msijitie hamnazo. Kisa cha waliopita mmesomewa, mnakijua. Kwa hiyo jifunzeni kutoka kwa wenzenu. Na wakati mwingine hili mtu unamfikishia, unaona lililomfika fulani na analijua, lakini bado na yeye akajifanya mwamba, akaharibu, yakamfika yakumfika kwa kutokusikia nasaha. Kwa hiyo wote hao mitume, hata Hudi tumesoma hapo, kawakumbusha watu wake, kumbukeni yaliyowafika watu wa Nuhu. Taarifa za watu wa Nuhu mnazo, yaliyowafika mnayaelewa, na nyewe mnarudia makosa yale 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 yale, sio kama kuna mapya. Ni ushirikina tu, kumwacha Mungu wa kweli wakaabudia vitu visivyokuwa vya manufaa, vitu wanavyotengeneza wenyewe kwa mikono wanaviita miungu. Kwa hiyo na huyu Saleh kawakumbusha pia watu wake, wadhkuru, hebu kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di adi, Allah kawafanyeni nyinyi ndo mpo katika ardhi sasa hivi munaendesha maisha baada ya kuangamizwa wenzenu huko nyuma, watu wa Adi. Mmekuja nyinyi sasa, mmefunguliwa riziki, maisha mazuri, neema kede kede, halafu mnamkufuru mneemeshaji badala ya kumshukuru. Kumbukeni yaliyowafika watu wa Adi, na nyinyi mpo nafasi ambayo walikuwepo wao, wameangamizwa, leo mpo nyinyi. Khulafau fil ardi, nyinyi mmefanywa ndo makhalifa mlioikaa ardhi ambayo walikuwepo wenzenu wakakosea wakaangamizwa, mmewekwa nyinyi baada yao.